Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Wapenzi watazamaji wa channel yetu ya AL-AQSA Online TV, leo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kukutana tena ili tuweze kukumbushana machache kuhusiana na maisha yetu ya kila siku. Na leo insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia, kwa muda ambao tutakuwa hapa, tutakuwa na maudhui ambayo inasema kujiepusha na mambo yasiyokuhusu. Umuhimu wa kujiepusha na mambo yasiyokuhusu. Kwanza kabisa, kabla hatujaendelea, tumsikilize Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anazungumza nini juu ya swala la mtu kujiepusha na jambo lisilomhusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata kusikika katika uhai wake akisema, min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yaanihi. Anasema miongoni mwa vitu vyenye kufanya Uislamu wa mtu uwe mzuri ni kuachana na mambo yasiyomhusu. Hadithi hii ina vitu kadhaa vya kujifunza. Kwanza, inaonesha kuna Uislamu wa in general, kwa ujumla, alafu kuna Uislamu wa Muislamu mmoja mmoja, wa mtu mmoja mmoja. Kwa mfano, Uislamu umeletwa kwa watu wote, lakini si wote waliokubali Uislamu. Lakini wale ambao wamekubali, tunatakiwa kuupigania kwa pamoja. Kila aliyekiri kwamba Uislamu ndio dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi anawajibika kupambania Uislamu, kuhakikisha unafika kila kona ya dunia, unamfikia kila mmoja. Lakini ukiacha hilo sasa la Uislamu kwa ujumla, kuna Uislamu wa mtu mmoja mmoja. Uislamu kwa ujumla tunatakiwa kuupambania na kuupigania na kuutangaza kwa kila kijiji, kila mtaa duniani kote, ili kuhakikisha Uislamu unasikika na unafikia watu wote. Swala la kuukubali hilo ni jambo lingine, ni swala la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Lakini swala la kuutangaza Uislamu ni jambo la kila mmoja anatakiwa kuutangaza Uislamu. Unapoutangaza Uislamu, maana yake unaufanya sasa Uislamu uwe mzuri kwa watu wote duniani, usikike kwa watu wote duniani. Ukiacha Uislamu huu wa ujumla, kuna Uislamu wa mtu mmoja mmoja, na huu ndio anaosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi hii. Miongoni mwa vitu vitakavyofanya Uislamu wa mtu kuwa mzuri ni kuachana na mambo yasiyomhusu. Maana yake nini? Wewe kama Muislamu ukiamua kuacha kuswali, hufanyi Uislamu wa mtu mwingine kuteteleka, la, utateteleka Uislamu wako wewe. Uislamu wako wewe ndio utakaoteteleka, kwa sababu wewe ndio utakayeondoka duniani vibaya na wewe ndio utakayeingia motoni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapoacha kutekeleza yale mambo ya wajibu, kwa mfano swala tano, kufunga mwezi wa Ramadhani, kwenda hija, wakati vigezo unavyo, hapo unauteteleza, maanake unaudidimiza, unaudhoofisha Uislamu wako wewe binafsi katika maisha yako. Kwa hiyo kupitia hadithi hii tunajifunza kwamba kila mmoja anatakiwa kufanya tathmini Uislamu wa ujumla ukoje katika miji yetu, duniani kwa ujumla, hali ya Uislamu ikoje. Sehemu ya pili, Uislamu wa mtu mmoja mmoja, Uislamu wako wewe binafsi ukoje? Kwa sababu ukiacha kutekeleza yale mambo ya wajibu, wewe ndio utakayeondoka vibaya na wewe ndio utakayeenda kuwajibika wewe kama wewe. Wengine wakitekeleza, wamefanya Uislamu wao katika maisha yao kuwa mzuri, kuwa madhubuti. Sasa Mtume anasema ukitaka Uislamu wako wewe binafsi katika maisha yako uwe mzuri, achana na mambo yasiyokuhusu. Mpenzi mtazamaji, duniani hapa tuko watu wa matabaka tofauti, kwa maana ya watu wa imani tofauti tofauti. Ni vyema sana uko usemi mmoja unasema hivi, aswarahu raha, mtu kuwa muwazi kutakufanya uwe huru, upate starehe ukiwa muwazi.
Maana yake nini? Kwa kuwa duniani tuko watu wa matabaka tofauti tofauti, watu wa imani tofauti tofauti, basi ni vyema sana katika jamii unayoishi ukajipambanua, ukaionesha jamii yako kwamba wewe ni mtu wa aina gani, kama ni mtu wa imani, ni mtu wa imani gani, unahusika kwenye lipi, lipi hupaswi kuhusika, hupaswi kuhusishwa. Ni jambo ambalo la kawaida kwa sasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, ukitaka kuboresha Uislamu wako uwe mzuri, achana na mambo yasiyokuhusu. Kuhusishwa au kuhusika kwenye jambo kuna namna tofauti. Kuna kuhusika kwenye jambo kwa sababu sheria ya dini imekutaka, imekuwajibisha, unatakiwa kuhusika kwenye hilo jambo. Kuna kuhusika kwenye jambo kwa sababu jamii inakutaka uhusike kwenye hilo jambo. Yaani unahusishwa, kama ni mwaliko umepewa mwaliko, bwana, kesho tutakuwa tuna shughuli fulani. Unapewa mwaliko, mwaliko ima wa barua, wa ima wa taarifa ya mdomo. Lakini cha ajabu katika maisha yetu haya, kuna baadhi ya watu huwa wanapenda kujiingiza kwenye mambo ambayo pengine hata hawakuwajibishwa kwa mujibu wa sheria, wala hawakuhusishwa kwa namna yoyote, ima kwa mwaliko wa barua wala kwa mwaliko wa mdomo. Unakuta watu wana shughuli yao, tena wakati mwingine shughuli inayofanywa ni ya kiibada, na watu wanaofanya ibada hiyo tofauti na wewe imani yako. Yaani chukulia wewe ni Muislamu, alafu kuna watu wanafanya jambo lao la kiibada na wala hukupewa mwaliko, ila maadamu umeona pale kuna shughuli, kuna jambo linaendelea, na wewe unaenda kuingia pale, tena unakuwa mstari wa mbele wakati hawakukualika. Ni jambo jema sana katika maisha kujiweka kuwa muwazi katika maisha kwamba wewe, mimi mfano, mimi ni Muislamu. Kwa kuwa mimi ni Muislamu, siishi kwa matashi yangu, naishi kwa miongozo ya sheria ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siko huru mbele ya dini ya Mwenyezi Mungu. Natakiwa kuishi vile ambavyo Mwenyezi Mungu ananielekeza. Kuna mipaka. Kijamii yako mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameruhusu kushare, kwa maana ya watu wa imani tofauti, mimi Muislamu na asiye Muislamu tunaruhusiwa kushare kama biashara na shughuli zingine. Lakini kuna mambo yale yanayohusu ibada, haya sheria imeniwekea mipaka kwamba wale wana dini yao na nyinyi Waislamu mna dini yenu. Kwa hiyo kwa masuala ya dini ya imani hamupaswi kushare. Sasa utashangaa Muislamu eti anajiingiza kwenye jambo ambalo sheria imeshamwekea mpaka kwamba hutakiwi kuhusika kwenye hilo jambo, kwa sababu tayari limekaa, haijakaa kimuamala, limekaa kiimani, kidini. Kwa hivyo ni vyema sana katika maisha, kama wewe ni Muislamu, hebu jaribu kujiweka wazi, jamii yako ijue kwamba wewe ni mambo gani ambayo sheria inakuruhusu kushare na watu wengine wa imani ya tofauti, lakini kuna mambo gani ambayo sheria haikuruhusu. Leo unakuta mwanamke wa Kiislamu na ushungi wake anaenda makaburini. Sasa kweli sheria ya Kiislamu inakuruhusu wewe mwanamke kwenda mazishini? Na mazishi ya aina hiyo anaenda ya watu wa imani tofauti. Mbona hatujawahi kukuona wewe mwanamke wa Kiislamu kwenda kwenye mazishi ya Kiislamu? Unataka kusema Uislamu ulikuruhusu kwenda kwenye mazishi ya watu wa imani tofauti, lakini mazishi ya Kiislamu usiende? Kuna ushahidi wa namna hiyo? Lakini haya tunasema kwa sababu yapo katika jamii. Kuna wanawake wa Kiislamu kabisa wanaenda kwenye mazishi ya watu tofauti, na si mazishi ya watu tofauti tu, lakini ulishaipata kuona Waislamu wanawake wakienda mazishini? Na haya yapo. Kwa hiyo hili ni katika kujihusisha kwenye mambo ambayo hayakuhusu. Watu wengine kwenye dini yao, kwa mujibu wa sheria ya mafundisho ya kitabu chao, inawezekana inaruhusu kwamba wanawake wanatakiwa kwenda mazishini. Wewe kama Muislamu, dini yako imekuwekea mipaka kwamba hutakiwi kwenda huko, lakini unaonekana unaenda. Huoni kama umejihusisha kwenye jambo ambalo halikuhusu? Je, ukipata tatizo katika mazingira, kwa sababu swala la mazishi ni ibada, kuna mambo yataendelea pale, kuna nyimbo zitaimbwa, kuna ibada zingine zitaendelea pale. Vipi mauti yanakukuta katika mazingira kama hayo? Kumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku ya Kiyama kila mtu atafufuliwa kulingana na hali aliyofia. Maana yake kama ulikuwa uko kilabuni, utafufuliwa uko kilabuni. Kama ulikuwa umelewa, mauti wakati anakukuta ulikuwa umelewa, kadhalika siku ya Kiyama utafufuliwa ukiwa umelewa.
Sasa hebu umejihusisha kwenye jambo ambalo sheria ya Mwenyezi Mungu imekataza, alafu mauti yanaenda kukukuta kwenye mazingira hayo, utamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Si dhambi kuiambia jamii inayokuzunguka kwamba jamani, mwenzenu ni binadamu mwenzenu, tumezaliwa asili yetu baba yetu mmoja, mama yetu mmoja Hawa, lakini kwa mujibu wa sheria ya dini yangu kuna mambo moja mbili tatu tutashirikiana kama binadamu wenzangu, majirani wenzangu, lakini kuna mambo moja mbili tatu haya sitoshirikiana na nyinyi, na yote hii ni kwa ajili ya kuchunga mipaka ya muumba wetu. Ni jambo muhimu sana katika jamii kujipambanua kuwa wewe ni mtu wa aina gani. Na hii tunasema kwa sababu imefika pahala watu wanagombania maiti ya mtu. Hii yote inatokana na nini? Kuto kujiweka wazi katika jamii kwamba wewe ni Muislamu au sio Muislamu. Mtu anafariki, wanakuja watu wa imani nyingine wanasema wa kwetu, wanakuja tena watu wa imani nyingine wanasema wa kwetu. Sasa hii ni unaacha matatizo nyuma. Tayari umeshatengeneza picha fulani kwamba wewe unakwenda, unaenda kupokelewa na viumbe gani unakokwenda. Kama binadamu mwenzako ambao ulikuwa unaishi nao hawajui wewe ulikuwa upande gani. Hawajui kwa sababu tunasema hawajui. Kama wangekuwa wanajua wangesema huyu mwenzenu mchukueni mkamzike. Lakini kwa sababu hawajui ndio maana unaona wanagombea, hawa wanasema wa kwetu sisi, na hawa wanasema Waislamu wanasema wa kwetu, hawa wasio Waislamu wanasema wa kwetu. Maana yake wewe uliishi katika jamii hueleweki uko wapi. Kwa Waislamu upo, kwa sio Waislamu upo. Kujihusisha kwenye mambo hata yasiyokuhusu unaharibu Uislamu wako. Badilika Muislamu, jiweke kuwa muwazi katika jamii kwamba wewe ni Muislamu. Jitangaze kwamba tangaza imani yako, si jambo la aibu, ni fahari. Jiweke wazi kwamba mimi ni Muislamu, sheria imeniwekea mwongozo, haya tutashare, haya hatutoshare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.